Yanga yamzuia Mzize kuhamia Wydad Casablanca, majadiliano kusubiri mwisho wa msimu. Yanga Sports Club imeweka kiwango cha fedha inachohitaji kwa uhamisho wa kiungo wake mahiri Stephane Aziz Ki, lakini kumuuza na kupata kiwango hicho ni mambo mawili tofauti. Ingawa Wydad Casablanca walitoa ofa ya dola milioni 1 za Marekani, takriban shilingi bilioni 2.6, kiwango ambacho Yanga ilihitaji, uongozi wa klabu umeamua kumbakisha mchezaji huyo hadi mwisho wa msimu. Kwa mujibu wa msimamizi wa Mzize Jasmine Razak, klabu nyingi zimeonyesha nia ya kumnasa kiungo huyo, lakini tofauti ya viwango vya malipo kwa wachezaji wa ligi ya Afrika na zile za Ulaya imekuwa changamoto katika kufanikisha dili hilo kwa sasa. Timu za England zina vigezo vyao vya thamani ya wachezaji na mara nyingi huweka kiwango ambacho wako tayari kulipa badala ya kufuata maombi ya klabu inayomiliki mchezaji. Kocha wa Wydad Casablanca, Rulani Mokwena, amekuwa shabiki mkubwa wa Mzize kwa muda mrefu na anamhitaji kama mshambuliaji wake wa kwanza. Mokwena alizungumza na viongozi wa Wydad kuhusu kumsajili Mzize, lakini Yanga kupitia rais wake Injinia Hersi Said imeweka wazi kuwa haitamuuza mchezaji huyo hadi mwisho wa msimu. Mokwena amesisitiza kuwa hata kama Mzize hatakwenda Wydad, bado anataka kumwona akicheza katika kikosi kingine anachokinoa siku zijazo. Kwa upande wake, Mzize hana presha ya kuondoka kwa sasa na amekubali kubaki Yanga hadi msimu huu umalizike. Hakutaka kuondoka kwa fujo, akiamini kuwa mwishoni mwa msimu uongozi wake utakaa mezani na kuchambua ofa zote kwa umakini. Ikiwa kutakuwa na maombi kutoka Wydad Casablanca, timu za England, Saudi Arabia au Afrika Kusini, uamuzi utafanywa kwa kuzingatia maslahi ya mchezaji na klabu. Hii inamaanisha kuwa mustakabali wa Mzize uko wazi mwishoni mwa msimu huu, huku Yanga ikihakikisha inapata faida stahiki kwa uhamisho wake endapo atajiunga na klabu nyingine. Kwa sasa mashabiki wa Yanga wataendelea kumfurahia kiungo wao mahiri akipambana kusaidia klabu katika kampeni zake za kutetea mataji yake.